Kanisani ni wachawi, wanaingia kanisani ni walevi. Yesu anaona hayo. Yesu anaona. Akaonyeshwa kila nyumba ya ibada, zilichukulia nyumba za ibada 7 tu kule Asia. Akawa anapewa ujumbe, anaambia kwa malaika wa kanisa la Philadelphia, hili nililosoma la Philadelphia, Smirna, Sardi, Pergamo na mengine mengi. Andika anaposema kwa malaika, kwa mtumishi aliyoko pale, kwa kiongozi yule wa kidini pale, andika. Sasa alipopelekwa Philadelphia, anaonyeshwa watu ambao walikuwa wanaabudu, wanavumilia shida, wanapata mateso, wanavumilia shida. Akaonyeshwa, anasema hapo ulipokaa ndio kwa shetani mwenyewe. Tena wengine wanajiita ni Wayahudi lakini wanamwabudu shetani. Wengine wanajiita mimi ninaabudu lakini ni shetani ndani yake. Unajua kuna watu wanaigiza siku hizi, siku hizi ndio wokovu wa bandia mwingi. Anaposema wengine wanajiita ni Wayahudi lakini sio Wayahudi, ni Wayahudi, ni wa sinagogi la shetani. Sikiliza, unajiita umeokoka lakini wewe ni sinagogi la shetani. Unaingia ndani unatoka vile vile. Kuna watu wanasema ni Wayahudi, ni Wakristo, umeokoka lakini ni sinagogi la shetani. Sinagogi la shetani vipi? Ina maana wewe uko na abudu lakini shetani unamfuata. Hatuendi mbinguni kwa kucheza cheza, tunaenda mbinguni kwa utakatifu. Acha kudanganyika bwana. Tunaenda mbinguni kwa utakatifu. Hatuendi mbinguni kwa sababu mimi ni Mkristo. Tunaenda mbinguni kwa kutubu dhambi na kuokoka na kuishi maisha matakatifu. Full stop. Mwambie jirani yako hii ni injili ya siku za mwisho bwana.
Hii ni
Hutaipenda sana wala hutaishangilia. Haleluya.
Amen.
Akaambiwa angalia kanisa la Philadelphia hili. Lakini anaonyeshwa yule mtu alikuwa mvumilivu. Kuna watu wameamua, na hata ukiamua leo kumpa Yesu maisha yako, hata kama utapata shida, hata kama utapitia mateso, nataka nikuambie iko taji ya uzima Yesu ameiandaa.
Yes.
Hata kama utateseka, afadhali uteseke, afadhali upate shida, lakini tunamtazamia Yesu. Nataka nikuambie Yesu yuko karibu kurudi, na ndio maana ametutuma tutangaze haya. Anasema naijua subira yako na uvumilivu wako. Anawaambia watu waliojikana, lazima ujikane jioni ya leo. Yesu anajua, anasema anajua kuna wachache wameamua kujikana. Ungana na hawa watu, ungana. Dar es Salaam mnanisikia? Acha michanganyo, acha kuchanganya maji na mafuta. Yesu Kristo anarudi, ametuagiza tuandae, ametuagiza. Wakati napewa ujumbe nilipata shida kidogo, hata jana nikaenda kusema nikapata, hata hapa nilikuwa nalia tu, nasikia kulia tu, ananiambia George, sema nilichokuambia. Wakati wa Nuhu, unajua Mungu alivyo, akitaka kuteremsha ghadhabu kwenye dunia au taifa au nchi au mkoa au wilaya, tarafa, jamii au mtu mmoja, lazima amuondoe mwenye haki, amuondoe yule aliyekubali kutubu na kuacha dhambi. Ndio kanuni ya Mungu. Soma tangu Agano la Kale. Unyakuo ulishatabiriwa tangu Agano la Kale. Nuhu alitabiriwa unyakuo wa kuondolewa duniani kabla Mungu hajaipiga dunia.
Yaani Mungu anawatunza wenye haki.